Watazamaji na wasikilizaji, ni mara nyingine ambayo tunashiriki pamoja Mwanzo. Tunawasalimu hamjambo na kuwakaribisha tena katika somo la uchambuzi wa Biblia. We are going to have a lesson discussion for this particular week ambayo ni continuation ya leseni ambayo inaendelea. Today we are at lesson 11 ambayo inazungumzia swala la Ruth na Esther. Tunawakaribisha ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Mwanzo nitaalika dada yetu Petronila aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mfalme uishie mahali pa juu, tunalitukuza na kulimidi jina lako kwa wakati huu. Tazama, walimu hawa wanataka kufungua maandiko yako kwa ajili ya kuchanganua. Naomba Roho wako Mtakatifu atuongoze tunapoanza kipindi hiki, na uweze kusaidia mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki, tuweze kuvutwa kwako na upendo wako kupitia kwa maandiko haya. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Haya, dada yetu anza tu hivyo hivyo kujitambulisha tukija pande hii.
Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Petronila Ahura, mmoja pamoja nanyi.
Bwana asifiwe watazamaji, karibuni na tubarikiwe pamoja, mbarikiwe.
Mliopendwa na Kristo, hamjambo. Nawakaribisha nyote katika kipindi hii. Kwa majina ni Ishmael Chepsoi. Tubarikiwe pamoja.
Nashukuru sana walimu wenzangu, hamjambo tena. Tunashukuru Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi mara nyingine ili tuweze kuchambua Biblia kwa pamoja. Kwa ajili ya watazamaji na vile vile wasikilizaji, tunawakaribisha sana. So tunapoangazia hadithi hii ya Ruth na Esther, it's a very interesting story if you refer all the way from the Bible, from the book of Ruth and Esther, you will be able to learn a lot. In this context, we are looking at what is this that is very outstanding about the story ya Ruth na Esther. Ni lipi ambalo tunaweza kujifunza kutokana na hadithi hili? Tunajiuliza, je, Ruth ni nani na Esther ni nani, na ni sababu gani tunasoma hadithi ya hawa wawili? Hebu naomba mmoja anisomee katika kitabu cha Esther 5 mstari wa 2.
Esther 5 mstari wake ni wa pili, kwa Kiingereza inasema hivi. So it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in his sight, and the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther was near and touched the top of the scepter.
Thank you, thank you, thank you. Nashukuru sana. Hiyo hadithi inatuambia kuhusu huyu mwanadada ambaye anaitwa Esther, who later on became a queen. Inaonekana anapopita anavutia king. So from Ruth, the lady who was deprived of the dispossession, I mean the possessions, she was dispossessed. Mali yake tunakumbuka ya kwamba alifiwa, akawa na wakati mgumu sana sana sana, akahangaika mpaka mwishowe anakuja anafika kwa mkono wa mtumishi Boaz. Alafu baadaye anakuwa kivutio kulingana na tabia zake, mienendo zake ambayo ilikuwa mzuri mno. Tunaona hapo ikiishia katika hali ya ndoa. Vile vile tunaona Esther akiwa kivutio mpaka baadaye anakuja kuwa mwokozi, anaokoa watu wake. Swali ambayo tunajiuliza watazamaji na wasikilizaji pamoja na walimu wenzangu, je, mimi na wewe kama Mkristo, ni tabia gani ambayo niko naye ambayo itakuwa kivutio? How will I surely identify myself with Christ if my behavior, my conduct, my character, the way I carry myself, the way I interact, does it reflect Christ? Christ was safety. Christ was salvation. Are we associated with safety? Can our fellow Christian look at us and say, in the hands of so and so, I am safe? This is the big question.
And when we talk about Hawa eventually ending up katika hali ya ndoa, ndoa inafananishwa na kanisa la Kristo. Na kanisa ni nani? Kanisa siyo jengo. The church is me and you who have been called to come and fellowship with God and uplift God and remain in Christ. Keep preparing for the second coming of our Savior. So what are these characters that is going to save the face of our church? That is going to face even those who are still stuck out there? Can we give them a reason to come and join us in Christianity? Kupitia matendo yetu. Haya hadithi tunapewa mwanzo ndio tuweze kusoma kisha baadaye tulete katika maisha yetu kama Wakristo. So we are not only reading about Esther and Ruth in the Bible, but these are illustrations because God will always reveal to his people yale ambayo wanafaa waelewe. And now God is revealing to us that we need to have a character ambayo ni kivutio. The character that is going to save somebody who is still stuck and struggling somewhere and plotting about destruction. Can my character, can your character save this person? This can only happen if we allow Christ to take charge so that our character reflects Christ our Savior. Anybody with an input kwa haraka haraka on that introduction?
Okay, asante. Jambo la kufurahisha tena katika sehemu hiyo ya Ruth na Esther ambalo labda lazima tuisisitize ni kwamba hawa wanawake, jambo ama hadithi hii inatuelezea vile Biblia inavyosimulia ni kwamba mwisho wao ilikuwa ni walifanya ndoa. Ruth alikuwa katika ile hali ya alifiwa na mume wake wa kwanza, lakini baadaye akaweza kuolewa. Tunamwona pia Esther ambaye alikuwa ni Mwisraeli, ambapo aliolewa na mfalme ambaye huyu mfalme alikuwa na mke wake wa kwanza aliyoitwa Vashti, ambaye alimtoa pale sama ile kasri ya kifalme. Na jambo la kusisitiza ni kwamba tabia ya mtu inaweza kukufanya ukae mahali upo ama iweze kukutoa. Ndio maana tunaona Ruth baadaye tabia yake ilimfanya akuwe na Boaz. Na pia Esther tabia yake inamfanya pia aishi na mfalme. Hivyo hivyo tunaona pia katika maisha ya Ukristo, kitu cha muhimu ni kwamba sisi ni kama hawa wake wawili ambao tunaona ya kwamba Kristo ni kama mume. Anavyoandika Paulo anasema ya kwamba ninapozungumzia mume na mke sizungumzii mume na mke, ila namzungumzia Kristo na kanisa. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo linazungumzia kuhusu Kristo na sisi, na tunafaa kuiangalia katika mtazamo huo. Asante.
Nashukuru sana ndugu yetu kwa kuweza kusisitiza ya kwamba Bwana hapa ni Kristo. Na vile ambavyo kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba ndoa ikitimilika basi mwili inakuwa mwili mmoja, kumaanisha ya kwamba Kristo akioana na kanisa basi tunakuwa kimoja. Kwa hivyo ni uokovu. Na hiyo ndiyo sisitizo ambayo tunasisitiza ya kwamba ili tuweze kuokolewa lazima tuoleke na Kristo, mfano ambayo tumepewa kati ya hawa wanadada, ili tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Je, swali lingine ni famine in the house of bread. Hamjambo tena watazamaji. Ni mshangao, manake house of bread jina tu, nyumba lile ambaye ile boma ambaye inafaa kuwa na lishe. Hapo ndio sasa hali ya njaa, tatizo imekuwa kuaje? Na je, tunapozungumzia the famine, ni famine ipi? The bread of life is the word of God. So mahali ambapo the word of God should dwell, basi tunaona hali ya ukame, ufukara ya kiroho, swala ambaye lafaa tujiulize sana. Huenda ikawa tunakuja kanisani, lakini tunakuja just like a routine. It is expected that when we come to the house of God, this is where we feed. But unfortunately, some could be going home hungry. Why? It is because God allows us the freedom of choice. And we saw that right from the Garden of Eden. Wakati ambapo alisema kula tu yote, lakini hii moja bas, freedom of choice. And sure enough, We chose otherwise, contrary to the will of God. We may be coming to church today. We may be calling ourselves Christians today, but we choose contrary to the will of God. Therefore, that spiritual nourishment inakuwa malnourishment. Na ndio tunaona famine sasa ikiingia wapi? In the house of. The question is, kama wewe Mkristo una njaa, basi utalisha yule hajatambua Kristo nini? And how are you going to sustain your Christianity if we are running short of the word of God? We are running short of the bread of life. So tuko na changamoto. Can we use our freedom of choice properly? We all have Bibles. We all have lessons. Are you a Christian ambaye anangojea leseni ikuje ichambuliwe tu hapa? Wiki nzima umejipa shughuli zako kibinafsi. Are we feeding ourselves with the word of God? Are we getting nourished? So that when we go out there, we have something to share. But the good news is our Lord is faithful. He still restores. Even if we shall have wandered away. Tunaona Adamu baada ya kukula akatoroka na akajificha. Bado Mungu alikuja akamuita. Hata baada ya kumpatia, ile ya kwamba, the consequences, bado akatuma mwanake wa kipekee. Redemption, redemption, redemption. Today we have the Holy Spirit just because our loving God, with the love ambaye alituumba nayo, he still wants to dwell with us and dwell among us and dwell within us. He still wants to feed us. And that is why Christ is saying, even as I live, I'm not leaving you as orphans. Instead, I'm leaving you with the helper, which is the Holy Spirit. The question is, me and you, are we welcoming the Holy Spirit to feed us so that we are not malnourished spiritually? May our living God help us so that we never lack. A quick comment, my sister, before I bring it back to my elder.
Yes, hello saints. Indeed, we serve a God of love, a God who wants us as his children to live in abundance. But because of our unbelief, because of our doubt, because of our lack of obedience, we choose the contrary. And that is why we are always struck with the famine. So what we have been told by our teacher boss is that we should strive to read the Word of God. We should strive to peruse through the pages of the Bible so that we know what God really wants us to have as his children.
Nashukuru sana, my elder. Can you tell us what happened between Ruth and Boaz as we prepare my brother Mwangi?
Asante sana. Ninaomba uweze kutusomea katika kitabu cha Ruth 1 mstari wa 20 kama msingi wa mada ya Ruth na Boaz.
The Bible says, and she said unto them, call me not Naomi, call me Mara, for the Almighty hath dealt very bitterly with me.
Asante. Tunaona ya kwamba Ruth, historia ya Ruth si historia ya Muisraeli, ni historia ya mtu ambaye alikuwa anajulikana kama watu wa mataifa. Na Ruth alipokuwa pale baada ya mume wake kuaga, ambaye alikuwa ni mtoto wa Naomi, na pia mume wake Naomi alipoaga, Naomi aliamua kutoka pale na akasema kwamba mimi ninakwenda kwetu, nyinyi nendeni kwa wazazi wenu. Lakini Ruth akasema kwamba mimi siwezi rudi kwetu, nitafanya nini? Nitakufuata mahali uendapo, na watu wako watakuwa ni watu wangu, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Kwa hivyo tunaona ukisoma Ruth 2 mstari wa 5 hadi 20 inaelezea jinsi huyu Ruth alipokwenda pale ili aweze kutoa yale masalio ya mavuno. Ya kwamba watu walikuwa wanapovuna walikuwa wanaikota yale ambayo yamebaki ili aweze kuitumia ama kuipeleka yawe kama ni mavuno yao.
Na ilikuwa ni maisha ambayo yalikuwa ni magumu sana kiasi cha kwamba Naomi ilifika kiwango akasema kwamba mimi siitwi Naomi tena, kwa maana jina Naomi ilikuwa inamaanisha kama furaha. Jina Ruth ilikuwa inamaanisha kama rafiki. Akasema msiniite furaha ambayo ni Naomi tena, mimi ninaitwa Mara. Jina Mara chanzo chake ilikuwa inasema ya kwamba ilikuwa ni maumivu. Kwa hivyo wakati mwingi tunaweza fikiria kwamba maumivu yetu yanaweza kuwa yanatuzuia, lakini jambo la muhimu ni kukumbuka ya kwamba Mungu hajatusahau, na kuna uwezekano kama huyu Ruth jinsi maisha yake ilivyoanza, tunaenda tukiokota vitu ambavyo labda haina misingi ya muhimu sana. Kwa mfano, unaweza kuwa unatafuta kuwa na furaha mahali ambapo hauwezi kuyapata, lakini mwisho hadi yule ambaye alikuwa ni mwenye ardhi hiyo aweze kukutambua, hautaweza kukua na hiyo furaha. Alipomtambua Ruth akaweza kumupa ile ama akaweza kumruhusu aweze kufanya mavuno pamoja naye, na mwisho hii familia inaonekana ya kwamba walikuwa na furaha ambayo mwisho wake ulielekezwa ikawa ni ndoa. Kwa hivyo tunaona jinsi huyu Mungu anapotuita anatuonyesha upendo wake, anajaribu kutuonyesha jinsi tunavyoishi ama tunavyotakiwa kuishi, lakini wakati mwingine labda tunavuna yale ambayo si, tunaokota yale ambayo si mavuno halisi. Mpaka atuite ndipo tutaweza kukubalika. Tunaposoma pia katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 8, Yesu anapojiita ya kwamba mimi ni mwana wa Adamu. Boaz, kama ilivyokuwa desturi ya Waisraeli, ilikuwa ni kwamba mtu akiuza shamba ya familia, kulikuwa na ile uwezekano wa kukuja kurudisha ile shamba as a form of redeeming. Unairedeem ile shamba baada ya miaka, na mtu anaye redeem ni mtu wa familia ambayo hiyo shamba ilikuwa yao hapo awali. Na Boaz akafanya hiyo kazi, akasema kwamba kwa sababu Ruth na Naomi hawakuwa na ardhi, kwa sababu Abimelech alikuwa ameuza, ambaye alikuwa ni mume wake na Naomi, mimi nitafanya hiyo kazi. Kwa hivyo Boaz anakaa kama ni Kristo ambaye yeye mwenyewe anajitolea kuwa mmoja wetu. Kristo tunavyomjua kwamba alikuwa ni Mungu. Unaposoma Yohana 1 mstari wa kwanza kuteremka, anaposema kwamba alikuwa ni neno na huyu neno akawa mwili ili nasi tuweze kuweza kumjua. Kwa hivyo huyu si mume tu, bali ni mtu ambaye ameamua kuwa mmoja wetu. Hivyo ndivyo tunavyoiona, na tunaona ya kwamba pia sisi kama Wakristo tunafaa kuishi katika hali hiyo ya kujua kwamba sisi tu si wana ama si wale ambao tuliokolewa na Kristo, bali Kristo mwenyewe ni mmoja wetu kama ndugu yetu.
Tunashukuru sana mwalimu, vile vile watazamaji. Swali ambayo tunajiuliza, je, hii hatua ambaye Boaz aliweza kuchukua, mimi na wewe kama Wakristo tunaweza kuchukua hii hatua? Ndugu yangu Mwangi.
Mimi naitwa John Mwangi, na as part of my introduction, na ninaendelea na part ya Tuesday ile inasema Boaz as a Redeemer. Na tunaona ya kwamba wakati Ruth alikuja nchi ya Israeli, alikuwa foreigner na alimpendeza Boaz. Boaz alimpenda sana. Na nilikuwa nachunguza ni nini hii ilikuwa kwa Ruth ilimpendeza huyu Boaz. Boaz anaambia Ruth, vile ulimtendea mother in law, hiyo ndio imenivutia, unyenyekevu wako. Huyu Ruth aliambia mother in law, usinisini nisikufuate, mimi nitakufuata mahali popote ukienda, mimi nitaenda. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako. Hiyo ndio iliwin Boaz na akampenda, na he was ready kutoa chochote amale huyu msichana. I wish hii ingekuwa eye opener kwa wanaume wana youth, watafute characteristic kama hizi zilikuwa na Ruth kwa wale watapenda. Hawa watasumbuana na mother in law, lakini
Tumai vijana ambao wangali wanatafuta tafuta, mnaelewa mwalimu anavyowashauri. Asante mwalimu, tuendelee.
Asante sana. Alafu tunaona kulikuwa na kikwazo. Boaz alikuwa tayari aoe huyu msichana sababu ya tabia zake, lakini kulikuwa na kikwazo.
Kulikuwa na kinsman, mtu wa familia ambaye huyo ndiye alikuwa very rightful kuchukua huyu msichana. Kama vile Kristo anatupenda upeo, lakini kuna tulianguka mikononi mwa shetani ambayo ndiyo kikwazo ya kutufikia. Lazima kwanza Kristo angetununua kwa kupitia kwa damu yake ili tutoke minyororo ya shetani. Na shetani amekuwa aclaim our ownership kutoka kitambo. Mnakumbuka wakati wa Job, wakati wana wa Mungu walikutana, shetani akaulizwa umekuwa wapi? Akasema amekuwa akizunguka. Akaulizwa kama umeangalia habari ya Job, akasema huyo akutumikii bure, huyo ni wangu, akutumikii bure. Ni vile unamtendea mema, unamzingira, unambariki kazi ya mikono yako. Kosa kumtendea mema na atakukufuru. Lakini tunaona ya kwamba Job alisimama imara akasema, hata kama vitu zikiisha, nilitoka ndani ya mama yangu tupu na nitarudi tupu, jina la Bwana lisifiwe. Tunaona Kristo pia kule jangwani, wakati Kristo alienda kujaribiwa, shetani alimkuta akamwonyesha miliki za ulimwengu, akamwambia hizi zote nitakupatia, bali tu unisujudu. Akamwambia imeandikwa, usimsujudu yeyote bila tu ila tu Mungu ambaye ako juu mbinguni. Pia Jude 1 verse 9 tunaona wakati Musa alikufa, Yesu akatumwa aende akamfufue. Shetani na malaika zake walikuwa hapo wakikiri mwili wa Musa, akasema huyu aliasi sheria, huyu alichukua ile glory ilikuwa ya Mungu wakati alipiga ile mawe. Lakini Yesu akarefute claim za shetani na akamwambia Bwana akukemee. Hapo hapo Yesu akamfufua Musa juu mbinguni. Ukisoma Luke chapter 22 verse 31, Kristo anaambia Simon, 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 shetani amewaomba, lakini ninakuombea ili imani yako isitikike. Yaani isipokuwa tu ni Kristo, hatuna uwezo wa kujitoa kwa shetani, lakini Yesu
Nashukuru.
ametuwin.
Nashukuru sana na natumai tunaendelea kujifunza hiyo mifano ambayo imepeanwa na mwalimu hiyo. Hebu na sisi tuweze kujiuliza, wakati shetani ana claim ownership kwetu, do we become loyal to the devil, ama kwa sababu tumekwisha jua ukweli tunasimama na ukweli? Karibu dada.
Ni kwamba mwalimu, hatuna ushirika na yule mwovu shetani. Hata anapoenda kung'ang'ana nasi, tunaona ya kwamba ni vizuri kusimama imara kama ambassador wa Yesu katika maisha ambayo tunaishi, ijapokuwa atakuonyesha vitu vyote vyema, tusije tukaanguka kwenye mitego yake, maana mitego ya mwovu shetani ni nyingi sana. Tunaambiwa ya kwamba kuna huyu Haman na shetani. Haman anajilinganisha na shetani in a way, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuinamiwa, anapenda kutukuzwa. Na tunaona tabia ya kujitukuza hata katika maisha ya kila siku ni tabia mbaya. Tabia ya kujiinua ni ile tabia ambayo ni tabia ni potovu. So tunaambiwa ya kwamba jinsi na namna shetani aliweza kujiinua katika mazingara ya kimbingu na akaweza kushushwa pamoja na malaika wake. Pia wewe kama Mkristo unapojiinua mahali popote, ndio maana Biblia inatuambia kwamba uangalie sana unapodhania ya kwamba umesimama, unaweza ukaanguka bila kufanya nini? Kutarajia. So ni kwamba katika maisha yetu ya Kikristo ni vizuri kuweza kunyenyekea. Tumeambiwa tuweze kufungua maandiko na tujue Mungu anataka tuishi maisha ya namna gani tunapokuwa kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Na ni kwamba jinsi na namna Haman aliweza kutaka kuinamiwa na kutukuka, lakini tukaona ya kwamba tusiweze kuiga mfano huo, maana analinganisha na shetani mwenyewe. Kwa hivyo tusiweze kuwa na maisha ya pride, tuweze kuwa na maisha ya kunyenyekea katika maisha ya kisasa, na ndiposa tuweze kufanya nini? Kufikia kuvuta wengi kwa ajili ya kukuja kwa Kristo. Mwalimu, nafikiri hiyo ndio naweza sema upande wa Haman na shetani.
Nashukuru sana mwalimu kwa ajili ya hiyo tahadhari ya kwamba unapoona umeanza kuingiwa na kiburi, mwanzo ni Dhihirisha kwamba shetani ndiye anakutumia. Pili ni kwamba mwisho wako umeanza, because pride comes before a fall. So unapoona sasa wewe nia yako ni kuangamiza wale ambao hawaendanishi na wewe kama Mkristo, basi inafaa ujichunguze. Then what about such a time as this, my elder? Very briefly, our time is really on our neck.
Asante, asante. For such a time as this, kwa wakati kama huu. Najua wengi tunajiulizanga, ama kama maisha ya mwanadamu lazima ujiulize, kwa nini ninaishi kwa sasa? Ni nini ambacho, kwa nini sikuzaliwa kabla ya masiku kama hii ama baada ya siku kama hii? Na siku hii tunaona pia Esther alipatwa na jambo kama hilo, ya kwamba baada ya wale Waisraeli ama baada ya Haman, ambapo tunaona ya kwamba tuliambiwa hapa ya kwamba alikuwa na kiburi kama ya shetani, na moyo wake ulipoinuka akasema kwamba kila mtu lazima aniinamie. Yeye alikusudia kuwaua Waisraeli wote kama vile tu shetani anavyofanya. Unaposoma Ufunuo anasema kwamba alikuwa na hasira nyingi. Kwa hivyo wakati kama huu ulipofanyika, kuna jambo ambalo Esther aliweza kuambiwa na yule Mordekai. Akamwambia kwamba wewe usipofanya jambo wakati kama huu, hivyo ndio mada inasema wakati kama huu, usipofanya jambo wakati kama huu, usaidizi utatoka kwingine, lakini wewe na familia yako wataweza kuangamia. Kwa hivyo hata sisi tunaposoma katika kitabu kwa mfano cha Ufunuo 12, tunamuona mwanamke fulani hapo anaonekana ya kwamba anang'aa kweli kweli, lakini tunaona ya kwamba yule shetani anajaribu kufanya vita na yeye, kama vile watu wa Esther walikuwa wauawe, vita ilikuwa inafanyika juu yao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati huo Esther alichukua hatua na akaweza kutetea wale watu wake, akaenda akaomba ruhusa kwa mfalme. Kwanza alifunga kwa siku kadhaa, baada ya hayo akaweza kutokea. Nasi pia tunaambia kwamba sisi tusikuwe na imani ambayo mtazamo wetu ni kuangalia vitu kwa uoga, jinsi Biblia inavyoeleza ya kwamba vitu huenda isikuwe sawa, lakini uoga isikuwe ya kwamba vitu vinavyoharibika tuweze kuiogopa.
Nashukuru sana my elder. Yes, chukua hatua. Yes, mtazamaji, wasikilizaji, walimu wenzangu, tuchukue hatua. Wakati ni huu, lazima tuchukue hatua. Final word.
Hamjambo watazamaji, ni kwamba kila mmoja wetu, wewe nami, kuna mahali tunashinda, kuna mahali tunafanya kazi, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye kazi yako ya biashara, iwe ni katika mazingara yako ya shule, wewe ni mwalimu, wewe ni mkubwa mahali fulani. Kama Esther, hebu kuweko kwako pale kuweze kuvuta wengi kwa Kristo. Mienendo yako pale iweze kuvuta wengi kwa Kristo, ili wanapokuona waweze kuona ya kwamba kuna tabia ya kiungu ndani yako, na mwisho waweze kubadilika na kufuata huyu Mungu ambaye tunamwabudu aliyeumba mbingu na nchi.
Nashukuru sana. Dhihirisha taswira ya Kristo mwenyewe ndio uweze kuwa kivutio. Karibu.
Okay, asante sana. Tunaona Boaz alikuwa tayari kulipa chochote ili amuoe huyu binti sababu ya tabia zake. Na sisi kama Wakristo tuvutie Bwana yetu ambaye ni Kristo, sababu ameenda gharama kwa wokovu wetu. Mungu atubariki.
Nashukuru sana. Baada ya kuangikwa msalabani, bado tutamkataa. Na amesema ya kwamba letu ni kusema nimekukubali Kristo, na basi hii ndoa itadumu itufikishe katika uzima wa milele. Hebu tuchukue hatua.
Langu ni ninasisitiza kuhusu maisha ya Ruth. Kama Wakristo tunafaa kusema kwamba kama vile Ruth alisema kwamba watu wenu watakuwa watu wangu, kama vile Ruth alivyosema kwamba Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu, vivyo hivyo tunafaa kuchukua hiyo hatua. Aliacha watu wake, akaacha familia yake na akaamua ya kwamba mimi nitafanya hii safari ambayo nimeamua. Na tunavyojua Yesu Kristo mwenyewe alitoka katika ile genealogy ambayo ilikuwa ni ya Boaz. Kama si hatua kama hiyo, basi nasi tunaona ya kwamba tunafaa kuchukua hatua kama hizo.
Nashukuru sana my elder. Our viewers, I want to remind you that the love of God right from the origin during creation never changes, because our God never changes. So tuchukue hatua tuweze kuenjoy that everlasting love. May God take good care of us as we go to our duties for the entire week, so that come the blessed day of the Sabbath, we may fellowship together. Meanwhile, I encourage each and everyone tuendelee kuchambua leseni at our own convenience, so that tukija katika siku ya Sabato kushiriki kwa pamoja, it's only a summary. May God bless us. Anaomba ndugu yetu Mwangi aweze kutufungia kwa ombi.
Okay, tuamini na tuombe. Asante Mungu kwa kuchambua lesoni pamoja na wewe. Tumeona vile dada zetu walikuwa na tabia nzuri mpaka ikawapendeza wafalme. Pia sisi umetuita kama mfalme na mume wetu, kama vile Ruth na Esther walivyopendeza wafalme. Pia sisi tunaomba neema yako itugeuze tuwe na tabia zinazoweza kukupendeza, ili usihesabu gharama bure kwa kuangikwa kwa kulipa gharama kubwa ya wokovu wetu. Kuwa pamoja nasi, tubariki na utuandae kwa ajili ya ufalme wako pamoja na watazamaji wetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.